So the fourth nataka tukuangalia ni Buddhism.
Buddhism, akina Tony Jaa.
I tell you, cha.
Unakumbuka Tony Jaa na magoti?
Huyo jango si huyo jango alikuwa mkali.
Hiyo pia iko kwa India.
Buddhism by the way ni a very very ni kubwa sana. Buddhism ni religion kubwa sana.
Oh, hiyo ni akina Tony Jaa. Kwanza Tony Jaa ndo alifanya hata ikajulikana sana.
Buddhism ni
Buddhism ni wale Buddha, wale wanabudungu
Buddha, kuna mabudha. Ni kichwa fulani hapo.
Usige, Mungu wao ni kichwa.
Ni kichwa fulani hapo inakaa. Sijui naiona kwa akili.
Hata mimi naiona wanaendanga hivyo wakiwa wamejifunga kitambaa.
Eh, basi.
Si ndio hiyo? Wana hapana, hiyo ni gani?
Buddhism ni
Buddhism ni msee alikuwa ni prince wa India. So hiyo time ni story.
Ngoja ngoja, tupe uhondo.
But kuna Buddhas.
No, hebu tuambie wewe, eh.
Buddhism according to vile
Kuna Buddhism hapa.
Buddhism according to vile nilisoma kwa history. Utanipea time bwana ama mnacheka?
Hebu
Is either you learn a new thing. Buddhism according to history vile nilisoma, there was this prince from India. Hakuwa hata kuwa king ama emperor, so akaamua yeye kazi atafanya ni charity. So by that time kulikuwa na outbreak ya chicken pox, maugonjwa huko China. So moja alikuwa India, actually India ndio alikuwa anajua maneno za miti shamba. So akaenda huko kwa nini kutafuta miti akiwaponesha nini, alijua maneno ya self defense pia. So akaanza kuwafunza, lakini ile kujituma kwake, ile like kujitolea, so alikuwa like umejua kuna vitu alikuwa anafanya za usaidizi, so alikuwa kama holy. So hapo ndo akaanza kumuita Buddha. So like vile tuseme tu kama Jesus in Christianity. So akaanza kumwabudu. So alikuwa na teachings zake pia.
Okay.
Wakaanza kumwabudu.
So ikwangi sanamu?
Okay, alikuwa mtu ana exist akadedi. So juu aliwacha hiyo sanaa, aliwacha, alifanya hizo matendo, wakaumba sanamu, wakatengeneza sanamu. So hapo ndo religion ilitokea.
Nasikia our Buddhism ametuambia. Do you have any problem?
Hakuna kitu kama Buddhism, Buddhist.
Our Buddhist.
Buddhism ni practice yenyewe.
Ni practice yenyewe sasa.
Ni Buddhism.
That religion. Hao ndo amejichora msalaba.
I'm not a Buddhist, but nakwambia
Ah, pole. We producer unacheka niwe kuchia. Umeelewa?
Wako, najua Buddhism ni religion kubwa by the way.
So huyo
But hiyo nini iko hiyo kichwa nakwambia hiyo.
Si kichwa ndio walibaki nayo.
Hiyo ya Buddha sasa hiyo.
ya Buddha. So huyo alikuwa hadi ako na self defense. So ndio aliwafunzanga hadi techniques. Za ai vitu zetu zetu.
Wanadanganya Tony Jaa.
Huyo Tony Jaa si mchezo. Angalia by the way wote huko. Unaona, okay. Good example, when Tony Jaa alitokea nilikuwa nafikiri ni uongo.
Ni majamaa wameivisha kickboxing.
Martial art.
Ni watu wanajua Kuna watu wamekauka kama kasia.
Wanatambua. Juu hata ukiangalia- Kuna nini tournament yao inaendeleanga na wanafightingi kama wamefunga hiyo na wanafighting hiyo hata wamefunga nini hapo, sijui kama umeona UFC yao. So belief zao ni kwamba, should I continue?
Endelea.
Mkalimani, tuelewana, tuelewani.
Eh.
Haya, sawa.
Ubudha.
Ubudha. Haya, belief ni kwamba death is a part of samsara, circle of rebirth. The goal is enlightenment, nirvana, freedom from rebirth. Nitasoma kwa mara ya pili. Death is part of samsara, circle of rebirth. The goal is enlightenment, nirvana, freedom from rebirth. Hebu tusome na Kiswahili hapo.
Imani ya Ubudha. Kifo ni hatua tu katika mzunguko wa maisha, samsara. Lengo ni kupata nirvana, yaani ukombozi wa roho kutoka kuzaliwa upya. Nikaa kukombolewa.
Kukombolewa, yani kuzaliwa upya. Hii soul Afterlife.
Ni afterlife tu. Actually hizi religion zote zina believe na afterlife. Desturi.
Sijasoma desturi. Rituals now. Monks may chant prayer, Or sutras.
Monks.
Monks. Ama nimesema?
Mamonks, uko sawa, uko sawa.
Nimesema monks may chant prayers or sutras to guide the, hiyo imenikataa. The body may be cremated or buried in Tibetan Buddhism. Sky burial, exposed to scavengers, scavenge birds. Symbolism and hii Kizungu, hebu nisome na Kiswahili. Hii imenikataa.
Walai.
Imenikataa, brother.
Watawa ama waumini husoma sutra na kufanya sala za kusaidia roho kupata mwanga.
Aya, so the belief of Buddhism ni kwamba death is part of samsara, circle of rebirth. The goal is to enlightenment, nirvana, freedom from birth. Utatusomea na Kiswahili ama?
Kifo ni hatua tu katika mzunguko wa maisha, samsara. Lengo ni kupata nirvana, yani ukombozi wa roho kutoka kuzaliwa upya. Tusome desturi, yani.
Wacha nikusome basi rituals. Monks may chant prayers or a sutra to guide the consciousness, hiyo wanaita bardo. The body may be cremated or buried. In Tibetan Buddhism, in Tibet, the sky burial. Hiyo kwa quote wanasema exposed to scavenger birds, symbol in ingine inakataa. Ikikataa, brother, ilikataa.
Nini hii inakataa?
The symbol of impermanence. Impermanence.
Impermanence.
Hiyo. Mnasoma vina nguvu hapo.
Impermanence.
Tusome na Kiswahili.
Impermanence.
Impermanence.
Hapa utasoma wewe. Hapa. Hapa.
Na ningejua hata ningeanza
Kuna majina zingine ulikuwa nazo hapa tukisoma katiba. Ngumu ngumu ulikuwa umening'aria sana.
Ai, hapa hii. Impermanence.
Impermanence.
Na kuna Tibetan Buddhism.
kama hizi unachukua. Unachukua moja na unajua inatumiwa wapi.
And then unakuwa
Una argue tu na mtu kwa ploti, sijui ati maji unamwambia impermanence.
unamwambia
Eh? Eh?
Unajua
Unajua impermanence, eh?
Navara wewe.
Unatafuta nirvana. Eh? Juu ya impermanence.
Unajua siku moja nimeijaribu kugoogle za Lumumba pia, kuna
hizo vitu, kuna vitu unatumianga. Kuna time naongea na mtu na mama fulani ananiambia mambo ya router sijui imefanya nini. Namwambia hii ni juu haiko encrypted.
Ai.
Najua encrypted ni nini?
Madam ako,
Mimi najua encrypted ni nini?
Wapi?
Eh?
Unachocha tu. Hapo Hiyo ni lugha Hiyo ndio lugha ya conman.
Lakini iko encrypted. ndio maana haifanyi. Unaita conman. Lakini encrypted ndio maana haifanyi.
Ukitaka kujua tu mtu anakukon, hizo lugha, unaona terminology zikianza kububujika, jua hapo wewe kwisha. Hiyo wewe ni conman unadeal.
Lakini kuna zingine kama hii yenye nishaisahau. Nilikuwa hiyo siwezi itumia mahali.
Huwezi tumia mahali?
Nishaisahau. Kama tumeitaja dakika 3 hazijaisha, sikumbuki ni
Soma kwa Kiswahili.
Eh?
Soma kwa Kiswahili.
Wacha niisomee hapa. Yaani, watawa au waumini husoma sutra na kufanya sala za kusaidia roho kupata mwanga. Mwili unaweza kuzikwa, so kuzikwa ni option. Mwili unaweza kuzikwa, si ndio? Au kuchomwa moto. Unaweza kuzikwa au kuchomwa moto.
Hiyo ni cremation.
Ubudha wa Tibet, sasa hii ni kama ni sub, ni kama ni
Wanasema kwa Kiswahili ni Tibet. Hii ni Tibetan.
Ubudha wa Tibet, sky burial ndio hiyo. Mwili kuachwa milimani uliwe na ndege ni ishara ya kutokuwa na umilikaji.
Wa mwili. Hiyo ndio
Impermanence. Oh, impermanence ni umilikaji.
Umilikaji.
Oh, so ukiona mtu like anazuia vitu na stop being impermanent. Mimi wameniharibu.
Wacha kuwa impermanent.
I tell you.
Na information.
Na information.
Sasa unaona kama tungeamua tukuwa impermanent na hii information, hawa watu wangejulia.
Hawangekuwa wanajua kumbe hii kitu impermanence ni uchoyo tu. Ni ile like una, si ndio? Kuclaim.
Wangejulia wapi?
Because I think ina reduce claiming of the body, ile like body si. So wacha hiyo. Kumbe impermanence.
So hawa wanaenda, mwili huko juu, wanaachilia.
Wanaachilia kwa mountain.
Nini zijisaidie?
Ndege zikule tu hiyo mwili.
Ndege zijisaidie. Yaani hakuna haja tupoteze Hiyo ni impermanence, kuachilia, Kuachilia mtu azikwe, lakini bado si unanyima mchwa.
tupe chakula. uchoyo yani. Lakini let me ask you. No, haunyimi mchwa. Mchwa bado itapata. Let me ask you. So in Africa, before the technology ya mortuary ziingie, tulikuwa tuna practice hii impermanence? Because ulikuwa unasikia mtu akikufa.
Impermanence ni jina katikati ya Impermanence situmii hivyo tena sana.
Ndio hiyo sasa, ndio nasema. Hapana.
Impermanence tulikuwa na
Is a practice according to me.
Impermanence umeanza kuioverdo.
Hii jamaa lazima i make sure.
Unataka iingie.
Ingie.
Hii nataka
Ndio kesho tukipatana mtu namwambia, "Stop being impermanence." Do you know what is impermanence? This is a habit where you unamiliki. You own.
Umilikiji ama Kiswahili pia si rahisi.
Utatoa ulimi. Nimeona Alex.
So, tulikuwa tunaachilia huko kwa msitu.
So unajua kitambo ulikuwa unasikia family ya mtu akidedi wanapeleka kwa forest wanaachilia. Si ni hiyo design?
But sasa hujapata, sisi tumekuwa hizo, sasa wewe hujapata hizo tu.
Ndio nasema kulingana na history vile ilikuwa. Ndio sasa mambo ya preservation ikaanza kuingia.
Enzi zetu.
So yeah, so they practice the impermanence.
Enzi zetu sasa.
Enzi zetu sasa. Yeah. So enzi zetu?
Enzi zetu.
Ndio mli practice hii impermanence.
Tulikuwa tunaachilia huko kwa msitu.
Unaachilia? I tell you.
Kitambo.
Ndio mwache umilikaji wa mwili.
Man, 1930 huko.
Oh, 19?
Ma 1930 huko. Sasa kulikuwa na mamortician huko kwa msitu. Kazi yao sasa
Mahyena.
Huko ma postmortem zilikuwa nafanywa na ma wild dogs.
I tell you, bro.
Unafunguliwa.
Tuendelee.
Sipendi Kukumbushwa hizo enzi.
Hupendi nini?
Sipendi. By the way, nikikumbushwa hizo enzi, mi hukuwa emotional sana. Tuendelee, nitajipata.
We, Buddhist.
Tuendelee, nitajipata nime
Umelia? Ai, pole.
Kumbuka kina Vasco da Gama.
Ai,
hebu tuendelee.
The symbol.
Alama ni.
Alama ni the drum. Dharma wheel. The path.
Dharma wheel inaitwa gurudumu la Dharma.
Dharma. Ama drama wheel.
Na si drama tu hivyo. Si drama.
Ni nini? Soma.
Usabe na wewe kusumbua, si drama, ni Dharma.
Uzalia drama du.
Wewe sasa utaenda huko ambie watu ni gurudumu la darama.
Gurudumu la darama.
La darama.
The Dharma wheel.
Hii ni Dharma.
Eh?
Dharma.
Wewe umeingia Islamu. Shikilia hiyo umetafuta.
Dharma. Ishara ya njia ya kuelekea ukombozi.
Ndio hiyo.
Hizi vitu zote ziko na target moja.
Yeah.
Like death. Sijaona mahali wameandika. Na hizi tunaongelea religions.
Religions, yeah.
Religion ndio ina draw people closer to God.
Yeah.
Hakuna mahali wanaeka kifo kama kitu scary. Venye sisi tunakuwa tumeiweka.
Vile Africans tunakuanga tumeibeba, especially Kenyans.
Acha tutumie Kenyans juu hatujatoka Kenya.
Hatujatoka Kenya. Tunasoma kwanza Islam na hii Buddhism kwa nini? So tutaanza kwenda. But kwote by the way hawajaiweka ni kama fear.
ni kama Si kitu ya, ni kitu, ni passage ya from life to to another.
another, Yeah.
Eternal life.
It is one way to.
One way tu.
Hawa kitu wajaongelea ni ati huko unaenda kulingana na matendo yako.
Hawa hawajasema hiyo.
Hawa matendo Haijalishi.
Hiyo matendo wewe ishi tu vile unaishi wewe. Wewe drama.
Uwe mzuri, uwe mzuri, uwe mbaya, gurumu la dahama lazima.
Buddhist Gurumu la dahama wewe.
Wewe utaekelewa tu huko.
Utaekelewa huko, yeah. So that's the thing ambayo kuhusu Buddha.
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 Ubudha.
Ubudha.
Wanaitwa Ubudha. Ubudha.
Mabuddhist.
Ubudha.
Na tuko na mmoja hapa. Tell you. Chunga vile unacheka uko karibu na Tuko namba 4.
Tuko nne, tuko ya nne.
So Tumecover nne.
Tumecover nne.
So number 5 is called Judaism.
Judaism.
Our historian, our Judaism.
Judaism
ni Juda.
Sisi sasa Wayahudi.
Wayahudi. Wewe tena ni Mwayahudi mwenzangu. Wewe ni vitu mingi bro. Wewe Myahudi.
Unajua ukiishi sana.
Una change tu.
Unajipata una experiment.
Now, like, do you believe kwa hizi zote tumesoma kaa tano hivi? Mtu anaweza enda anaingia tu ile anatoka, una backslide, unawacha.
Kama umeboeka unaweza.
So unaingia Christianity
Ni venye mtu, okay, kama wewe ni mtu unapenda kuexperiment, unaweza.
Oh, so tuko na jamaa wetu
hapa Buddhist. Kuna watu hukua si necessarily ati anaenda anakuwa Muislamu, but ako na interest ya kujua Waislamu huishi aje, Wakristo huishi aje.
Kuna mwingine hapa
but hana preference.
Idea moja. Si idea actually. Leo nilikuwa napitia ka script ingine hivi, maandishi ingine kiasi. So kuna msee ako USA, alikuwa anasema like alizaliwa Islamic na amekaa Islamic maisha yake yote. But alikuwa anajiuliza, like amekuwa akishangaa juu unapata Waislamu wengi hawajui maana ya Quran. Wanataka kujua, hawaelewi. Like bado unaenda kurecite.
Na tafadhali itabidi producer utafute mic.
So nilikuwa nasema hivi. Okay. Nilikuwa nasema hivi, kuna nilipitia maandishi ingine hivi ka video tu hivi kiasi. So msee anasema tangu azaliwe amekuwa Muislamu. Hadi sasa ako 20. Lakini vile alikuwa ana grow alianza kujiuliza maswali. Juu unapata in Quran Waislamu wengi hawaelewi kitu iko ndani ya Quran. Unaambiwa wafanye hii, fanye, you don't have a choice to make. Kama ni kurecite una recite lakini huelewi. So akakaa chini akaanza kufikiria, akaanza kufikiria, so anaanza kucompare. Kuna vitu alipata which I will not mention. Iko kwa nini yake, ende anaweza vile alijiamulia. Akapata like yeah, ilimbidi atoke kwa Islam, convert to Christianity. Like anasema like in Islamic, si ati ni religion mbaya, but a lot of people hawaelewi. Ni kama unaona ule msee ako blindfolded. Wewe unaenda tu, shimo iko hapo.
Iko hivyo most na
Okay, unaona about Islamic, unajua huyu ashaikuanga Islamic, so ako na hiyo experience.
Lakini aliingia huko juu ya demu.
But niko na experience, I know. No matter how I get in.
Unajua pia mapenzi.
So unaona hiyo story anaisema ni yeye ndiye alienda anaibadilisha topic juu ashaniambia hiyo story.
Oh, hizi ni zile za asking for a friend.
Yeah.
Na ni wewe huo friend. Na ni wewe huo friend.
Okay.
So this guy, okay, this guy ashaikuwa huko. So susikie, this guy ashaikuwa huko. So like ni kama ako na hiyo experience kiasi. But alikuja, akakuja tu akarudi.
Akaanza kustudy akaona kuna mahali.
Yeah.
Iko.
Apart from hiyo, this story that I'm telling, hii ni ya leo, something that ina support issue yangu. Issue yangu ni maybe kama kuna siku ingine can be, naweza niuliza swali, that's when we can talk more about it.
Yeah, sawa.
Hiyo iko bie kabisa. Ambapo I do, hii kitu imeenda kwa tumbo.
Na hii kitu kusumbua.
Ni tumbo.
Unajua hiyo magnet. Utaona tumbo, kitumbo mafuta huvutana na magnet. Mafuta na magnet. Sasa ndio maana unapata hii mafuta iko kwa tumbo inavuta hii mic sasa.
Tumbo yangu.
So jaribu sana.
Nipunguze?
Sisemi upunguze, ndio kuavoid hii mic, unaona inatusumbua sana.
Inatusumbua. I will check on that. According, baada uingie kwa kitambi yangu na mafuta yangu. Ambapo yes, I do agree. Kuna watu wengi ambao wako kwa religion ambayo they don't know.
See,
Just because you find your parents.
I believe ningezaliwa kama Kwetu watu ni madevil worshipper, ningekuwa devil worshipper.
Sasa ndio hiyo sasa. Yeah.
Juu iko designed hivyo. Ndo maana mimi husema, mimi according to mimi, haufai kueka mtoto wako so deep into it. Unaona? Mfunze maadili, jinsi ya kuishi na watu. Church iko hivi, church haitakufunza kitu mbaya. Church iko hivi na hivi, lakini usimpitishie rituals zenye wewe ulipitishiwa. Unaona? Maybe kama hiyo church inakataga mtu masikio, usimkate. Mpatie time atafika age yake yenye anaweza jua kama anaweza amua, anaweza taka kupursue hii kitu, nikatwe masikio. Unaona?
Yeah. I do agree with you.
Si ndio?
Yeah.
At least unapatia mtu option ya
Yeah. Because wengine tu just because you found your parents to be a Christian, to be a Buddhist.